Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku nyingine ya leo. Hebu tuombe kwa ajili ya somo la leo. Asante Mungu wetu kwa kutuamsha tena katika asubuhi njema ya sasa. Ni siku nyingine nzuri ambayo umetukirimia baraka tele. Tunatamani kufungua na kujifunza neno lako sasa. Tufundishe katika jina la Yesu tunaomba, amina. Somo la leo linasema uzima wa milele unaanza sasa. Na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huu umo katika mwanawe. Yohana wa kwanza 5:11. Ufunuo wa Yesu ulikuwa ni kielelezo cha ufufuo wa mwisho wa wale wote wanaolala mauti katika yeye. Mkristo aweza kufa, lakini uzima wa Kristo umo ndani yake. Na katika siku ya ufufuo wa wenye haki atafufuka katika upya wa uzima. Ndani yake, yani Kristo, ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Uzima ule unaotajwa hapa si wa kimwili, bali ni ile hali ya kutokufa ambayo anayo Mungu peke yake. Neno ambaye alikuwa kwa Mungu na ambaye ni Mungu anayo hali hii ya kutokufa. Uzima wa kimwili una kila mtu. Uzima huu si wa milele ama hali ya kutokufa, kwa sababu Mungu ambaye ndiye mwenye kuutoa uzima huo aweza kuutoa tena. Mwanadamu hana mamlaka juu ya uzima alionao, lakini uzima wa Kristo ni wa asili. Hakuna awezaye kuutoa uzima alionao. Yesu anasema, nami ninao uwezo wa kuutoa. Ndani yake mna uzima asilia usio bandia, asiyoupata toka kwa mwingine. Uzima wa aina hii hauko kabisa ndani ya mwanadamu, anaweza kuupata kwa njia ya Kristo. Akiwa amechukua ubinadamu, Kristo alikuwa anamtegemea Mungu maishani mwake. Katika ubinadamu wake alishikamana na Mungu, jambo ambalo kila mwanadamu anaweza kulifanya. Tukitubu makosa yetu na kumpokea Kristo kama mtoa uzima, tunakuwa wamoja na yeye na mapenzi yetu yanapatanishwa na mapenzi ya Mungu. Tunakuwa washiriki wa uzima wa Kristo ambao ni wa milele. Tunaipata hali ya kutokufa kutoka kwa Mungu kutokana na kupokea uzima wa Kristo, kwa kuwa ndani ya Kristo hukaa utimilifu wa uungu kimwili. Uzima huu ni muunganiko wa fumbo na utendaji kazi kati ya Mungu na mwanadamu. Kristo alifanyika mwili mmoja nasi ili kwamba tuwe roho moja naye. Tutafufuliwa kutoka kaburini kwa nguvu za muunganiko huu, si tu kwa kudhihirisha uwezo wa Kristo, lakini kwa kupitia imani uzima wake umekuwa uzima wetu. Wale wanaomwona Kristo katika tabia ya kweli na kumpokea moyoni, tuna uzima wa milele. Ni kwa kupitia Roho Mtakatifu Kristo anakaa ndani yetu, na Roho wa Mungu anapopokelewa moyoni kwa imani ni mwanzo wa uzima wa milele. Hebu tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa somo zuri. Tunatamani kupata uzima wa milele. Hebu imarisha imani zetu pamoja nao ili muunganiko wetu uweze kuwa imara siku kwa siku. Tulinde leo na tuongoze katika kazi zetu za siku ya leo, na mapenzi yako yakaweze kutendeka katika maisha yetu. Tunaomba haya na kushukuru katika jina la Yesu, amina. Asante sana mpenzi mtazamaji kwa kuwa pamoja nami siku ya leo. Ulikuwa na mimi rafiki yako Dr. Nature kutoka TUCASA KCMC. Karibu tena, na kama ni mgeni usahau kusubscribe kwenye chaneli yetu ili kuweza kupata masomo haya kila siku. Mungu akubariki na ninakutakia siku njema.